Refresh.
So tukianza na story ya kwanza kutoka 255, tupo na Kidene Fighter, mmoja kati ya wasanii wa Singeli ambaye alipata umaarufu mkubwa sana kupitia shows za Mtaani Kumenoga, kupitia kipindi cha Mashamsham kutoka Wasafi FM, pamoja na lile tamasha la Waukae kule Morogoro, baada ya kuonekana kuwa na uwezo mkubwa sana akiwa on stage kwenye kutumbuiza, anaamsha sana mashabiki na kuamrisha wafate anachokisema. You get what I mean? Sasa leo amepita kwenye Refresh kumjibu Meja Kunta baada ya kuzungumza hapa hapa kwenye Refresh kuwa yeye ndiye msanii wa Singeli mwenye numbers nyingi na hakuna mtu ambaye anamuweza.
Mtu anaweza akasema viewers ni kama namba tu. Umeona, viewers ni kama namba, kama namba zingine, na bora ingekuwa labda ingezungumzia labda maendeleo, tuseme malengo, malengo na kufanya single movement na kusema labda uwezo wa kuimba na vitu vingine, ila sio viewers. Viewers ni kama namba, kwa hiyo tunachukulia ni kitu cha kawaida sana, na hata mashabiki wenyewe wanaona kitu cha kawaida, sababu hapo watu tunaonaga wengine wana ma viewers karibu, mtu anachukua viewers anapata ndani ya lisaa, unakuta viewers wanaenda milioni na tunaona, ila viewers ni kitu cha kawaida tu. Yeah.
Kama kitu cha kawaida kwako, ingali Meja Kunta anaona ni big deals kwenye mziki wake, wewe unadhani una kitu gani potential ambacho unaweza kumkalisha Meja Kunta?
Mimi vitu vingi tu, kwa sababu wenyewe wanajua kabisa. Kwanza kikubwa wanajua kabisa kwamba tunaifanya katika single movement. Katika single movement mimi nawaza mbele, najenga profile ya mbele kubwa, kwa sababu kama mwezi wa 7 tarehe 13 nasafiri naenda kufanya show Faransa, napiga show na Ubelgiji Due Festival, nipo mule ukiangalia. Na maana tayari kuna vitu vikubwa zaidi vinaenda kufanyika, lakini sio kusema viewers, kuna vitu vikubwa katika mziki unabidi vifanyike singeli mradi ikue na izidi kukua zaidi hapo. Sio viewers uje kusema sijui hamna msanii wa singeli sijui anaweza kwa viewers wote. Hapana, viewers kawaida, unaweza kubaki na viewers wako, lakini watu wakafanya makubwa zaidi ya viewers. Yeah.
Alright, lakini walimwengu pia mna majibu yenu leo kutoka kwa Kidene ambao mnasema style yake kwenye show za kuamrisha mashabiki, kwenye kutumbuiza shows tofauti tofauti kwamba ameiga style kutoka kwa Dulla Makabila. Hebu msikie hapa.
Wenyewe anajua na kijana anajua kabisa kama nani anafanya vile. Mwenyewe unaona kabisa katika show zangu, mimi sibahatishi show. Mwenyewe anajua ni. Yaani ukutana na hichi kichwa ukiona tu kwenye show, lazima kwanza mwenyewe ujue kabisa leo kazi ipo, kwa sababu hivyo vyote unavyoviona vinavyofanyika walikuwa wanachukua kwetu, kwa sababu sisi tulikuwa kabla sijafika katika media zikanitambua zikanijua. Kwa hiyo sisi tushafanya muda, kwa hiyo anachukua na repeat, anaiga. Mwanakosa wenyewe ndio maana akakutana na wenyewe wazee wa kazi. Mwenyewe umeona kilichomkuta kokote pale. Hii namba akiona lazima akimbie. Yeah.
Kilimkuta nini?
Nakijua mwenyewe.
Na sisi tunataka kujua kilimkuta nini.
Unajua katika show unajua mashabiki wanafahamu na wanajua nini mimi ninachofanya. Kwa nilimkuta KO na nilio Okai Festival, nikakutana naye tena Kijichi kakaa tena, na maana hawezi kusumbua. Na unajua mtu mwingine, mtu anaweza kujipa tu jina akajibandika tu akajibatiza jina. Lakini kwetu sisi tunachukulia vitu vya kawaida. Ndio maana tunavyoona vijana wanaongea tu maneno wa kujibatiza, mara kuna mtu anaweza hivi na hivi, sisi tunachukulia kawaida kwetu, kwa sababu sisi ndo wazee wa kazi na anajua.
Promoter ambao wanawapangaga kwenye show moja, una kipi cha kuwashauri?
Cha kuwashauri tu kwamba wahurumie vijana hao, kwa sababu kabisa yenyewe wanajua shughuli yangu, wanajua kabisa kazi zetu. Kwa hiyo wapunguzie kidogo jazba, au wasitutaje kama sisi tupo. Waambie tu kuna show aje, ila sio mwambie upo na mimi, ataruka hiyo asije akataja dau zaidi ya hapo. Yeah.
Nataka kuambia wadau kwamba Dulla Makabila wanapokuweka na wewe wasimwambie Dulla Makabila kama wewe upo, maana Dulla Makabila anaweza akakimbia.
Yeah. Ataja mbona dau la juu.
Wapi alishakukimbia?
Na longolongo yote ilishai kutokea, labda wewe uko backstage unatakiwa kwenda stage na labda aanze nani amalize nani? Ishai kutokea hiyo?
Hiyo sio kutokea, kijiji ilitokea hiyo. Taka kuanza hivi na hivi, mvutano mvutano nini, akaanza ngampiga keo mbaya. Yeah, mwenyewe anajua kabisa.
Aanze yeye, uanze wewe, shughuli iko.
Iko pale pale. Mimi sichekagi kabisa kwenye show. Sicheki na mtu. Msanii yoyote wa Singeli akiona tu isura kwenye show. Sicheki na mtu.
Refresh.